Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mechi muhimu ya kimataifa. Sasa wewe unataka tucheze na timu ambayo ni wakulima. Wewe unataka tuvunjie wachezaji wetu muhimu. Na ndio maana ukizungumzia professional ya Pacome ana kidhi kwenye mechi za kimataifa. Kuna mechi tarehe 23 tarehe 23 25 kesho kutwa po hapa. Sasa wewe unataka acheze Pacome mechi zote. Wewe unataka kwani wote wakina Mkude wamesajiliwa na Yanga na wamekula kandarasi na Yanga. Sasa wewe unataka, kwa hiyo wakikaa benchi kwa unalalamika kwa nini mchezaji yule anakaa benchi? Kocha anafanya sabu, wewe kwa nini kafanya fasta fasta? Wewe kama unataka starehe, nenda kalipia kwenye madisco, sherehe zipo kibao. Sisi tunachojua tushamaliza kazi, tunajiwinda, tunasema kila watu abdua. Mpaka sasa hivi anaongoza ligi Yanga. Anaongoza kwa point ngapi? 6. Sasa wazungu wanakuambia game is over. Hii imeisha, hii imeisha, hii imeenda. Mbona kuna mijitu huko inajipapatoa papatoa inashinda kigoli kimoja iongoze ligi. Inashinda migoli minne haiongozi ligi. Mimi nashinda chuma moja naongoza ligi. Nashinda chuma mbili naongoza ligi. Sasa kama unaona kero, nenda kaingia kwenye maukumbi ule starehe huko kwa kina Dulla Makabila wapo huko. Sisi tunachojua mechi imeisha. Ah, Mungu kopesha mabesha na tusumbue wapi shehe? Eh? Wewe una nini cha ziada cha kuniuliza ndugu yangu? Wanaoingia? Ah, unajua wanaongea. Wamesemaje kwa rudia? Unajua na mambo hayo katika uwanja siku zote anakuambia uwanja anakuja watu tofauti tofauti na kila binadamu tumetofautiana. Kama unavyoona vidole vimetofautiana, kila mmoja anaingia hapa tofauti tofauti. Naelewa katika nchi yetu na uhuru unaweza kukuta mtu mwingine anayekuja hapa anaongea maneno hayo, unaweza kukuta kashi ya uwanja. Wewe Dodoma Jiji unafikiri kucheza mchezo ule, Kagera kucheza mchezo ule, hao wenyewe walitumwa. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba kila wanayemtuma, watumwe wachezaji, watumwe mashabiki, tunapiga paka ambako roho mfuga. Kwa hiyo wanaoongea maneno hayo, naweza nikasema wanaumia kuona Yanga inaongoza ligi, wanaumia kuona Yanga inaongoza ligi, wanaumia Yanga kupata ushindi, na ndio maana sasa wanaamua kuja kwenye mitandao kama hii kuamua kuongea ongea ili iwafikie viongozi au kocha au hata wachezaji, mechi inayofanya wajisikie kinyonge. Na sisi niwaambie wachezaji, miluzi mingi humpoteza mbwa. Nimwambie kocha, miluzi mingi inapoteza mbwa. Yeye ameajiriwa na klabu ya Yanga, mwenyekiti ni Engineer Hersi. Yeye yupo pale kukiongoza kikosi na sio mtu mwingine. Sisi tunachokijua Yanga inasimamiwa na Engineer Hersi na makamu wake, wanaofuata wachezaji na kocha na mpira huu unasimamiwa na Pira Gamondi na si wengineo. Hawa wengine propaganda tu, wataongea, wanaona wivu Yanga kuongoza ligi. Wanachoumia zaidi kuona Yanga inaongoza ligi, inashinda goli moja inaongoza ligi, wao wanashinda migoli minne kule, lakini waongoze ligi. Kwa hiyo lazima utapata maadui humo humo. Dudu likumalo halikai mbali na dudu likumalo unakaa nalo humo humo. Kwa hiyo tuambie hao madudu haya tutaendelea kuyapiga, watake wasitake, tunachukua pointi 3, watake wasitake, ligi tunabeba. Ni kwamba mimi unaona hivi we Tanzania we Tanzania hii hiki kitimu cha mabonde kuinama kilichotoka kupanda daraja juzi juzi hivi, toka lini hao wakopesha mabeseni, wakopesha mabeseni hivi? Huyo unawaona hawa majezo wamevaa tu, na nilikwambia swali panda na mbwembwe, swali wanasema naitaka Yanga, sasa shakula mbili. Sasa ili timu mwaka huu tukibakia nalo mpaka msimu utakaofuata kule, niite Bobi, yani msimu huu Kasulu.
Takuita mbwa.
Nimekwambia hivi, hili timu lilianza kwa mbwembwe, tuliona lilicheza mechi kadhaa za mwanzo mwanzo, likaongoza ligi. Nenda kachungua kwenye msimamo wa ligi sasa hivi linaning'inia kama embe, na msimu ujao hatupo nalo hili. Sisi tupo Tanzania hii. Nimekwambia, unajua siku zote sio alikuwa anasema naitaka Yanga. Sasa anasema unajua unavyoongea sana, unavyomsema muuza visu, angalia katika pita pita zako. Usije ukakatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa alikuwa anamtaka muuza visu kakatiza mlangoni kuwamba sasa. Nimekwambia.